Walio wengi kwenye bunge la Seneti na ambaye pia ni seneta wa kaunti ya Bungoma Wafula Wakoli amesikitikia idadi kubwa ya vijana waliofurushwa kwenye kambi ya wanajeshi kutokana na uraibu wa dawa ya kulevya. Akizungumza wakati wa kongamano la vijana wa kanisa la ACK Dayosisi ya Bungoma katika kanisa la Lwandanyi kwenye eneo bunge la Sirisia, Wakoli amewataka wazazi kuwa makini na wanao msimu huu wa likizo. Aidha, amesisitiza umuhimu wa ukuzaji wa vipaji na talanta kando na kutia bidii masomoni, akisema kuwa hatua hiyo itawafaa vijana katika maisha yao ya usoni.
Also value discipline in worship.
Waswahili husema samaki mkunje angali mbichi. Laiti ungalijua kilio cha baadaye, ulie kilio cha mbwa mdomo juu. Juzi vijana wengi zaidi ya 3,000 walitaka kusajiliwa kama askari na jeshi, wakakimbia, wakateuliwa. Walipofika kule, uchunguzi na utafiti ulipofanywa, wakapata wengi wametumia mihadarati, wengi wana alama zisizoeleweka katika miili yao, wengi wana madhara ama wana magonjwa yasiyoeleweka na hawakujua. Lakini walipofika kule, baada ya utafiti wa kina, wakarejeshwa nyumbani. Wengi wanalia na kusaga meno wakisema, laiti ningejua singeweka alama fulani, laiti ningejua kama kijana singeweka herini, laiti ningejua. My friend, heri kuziba ufa kuliko kujenga ukuta. Ndio kwa sababu nimesema nije tuzungumze, tuonane na mjue kwamba mimi kama senator nina safari kama nyinyi watoto wa Anglikana Kenya hii, kwamba nilisoma shule ya kawaida, nikafunzwa na walimu kama hawa, nikahubiriwa na hawa hawa ambao ninaonyesha hapa na bishop wetu Mheshimiwa Mechumo. Ukiona mti mkubwa umekuwa, lazima kuna miche midogo inakuwa kwenye kivuli. Nyinyi ndio miche ambayo inakuja kukuza kanisa Anglikana siku zijazo. Sasa lazima muwe na msingi madhubuti, tabia nzuri, hulka nzuri, falsafa nzuri, ili muweze kukimu changamoto za maisha ya hapo mbele hapa Kenya.